Ni hatua mpya. Al-Haajar TV tunaingia rasmi hewani moja kwa moja kwenye runinga yako. Chukua king'amuzi au runinga yako utupate free to air kote mkoani Pwani. Kutoka jiji la Mombasa tunaleta mwangaza, maarifa na maadili yaliyojengwa kwa heshima na uadilifu. Tunajumuisha mawaidha, vipindi vya jamii, vipindi vya watoto, burudani za nashid, makala mbalimbali na habari za utendeti, vyote vikiwa tayari kukufikia popote ulipo. Ukitazama kupitia runinga, simu au kompyuta yako, tupo Al-Haajar TV. Tupo kwenye majukwaa ya kidijitali, kwenye simu yako kupitia App Store na Play Store, na pia pale nyumbani moja kwa moja kwenye runinga yako. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji hujambo mahali popote ulipo. Bila shaka siku yako inakuendea vyema kabisa. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa safi ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026. Tayari mwaka tumeweza kukata robo na ni fursa safi kabisa, maanake kama ilivyo ada na desturi kila Ijumaa masaa kama haya kipindi hewani huwa ni Afya na Jamii, kipindi ambacho tuko na madaktari mbalimbali ambao wanazungumzia jinsi tu yetu sisi kuweza kuepuka, kuweza kujikinga, pia vile vile kuweza kujitibu kutokana na magonjwa sugu, pia vile vile kila magonjwa ambayo kwamba huwa wamepanga kuweza kuzungumzia. Lakini kwa siku ya leo mtazamaji, niko naye daktari ambaye ni Dr. Hafiz Maje, ambaye kwa siku ya leo basi bila shaka atakuwa anaweza kutupambia kipindi hiki chetu, na kwenye mada ya leo ni kuhusiana na yale magonjwa ambao yanaambukizwa na mdudu ambaye ni mbu. Unajua watu wanajua kwamba mbu huwa ni msumbufu tu peke yake, mbu huuma, lakini hawajui je yale magonjwa ambayo anaweza kuambukiza ni magonjwa gani? Manake wengi wanajua ni malaria peke yake. Ameweza kunidokezea kwamba si malaria peke yake. Hivyo basi siku ya leo tunaweza kuorodheshiwa yale magonjwa tupate kujua je tutakuwa tunaweza kuepuka vipi. Lakini kumbuka pia vile vile nambari zetu za simu zipo mahali hapa. Endapo utakuwa na swali lolote la kuweza kumuuliza daktari, basi bila shaka nambari ni 0722 600 333. Kumbuka wale ambao wako kule nyumbani wanatupata moja kwa moja kupitia king'amuzi kile cha Star Times pale katika channel 692. Pia vile vile wale ambao wako na digital TV wanatupata kupitia zile free to air channels ama free to air services pale kwenye pang. Wewe search tu Al-Haajar TV, basi bila shaka itakuwa inaweza kukuletea kulingana na yale maeneo ambayo unatokea. Lakini kabla tuweze kupoteza muda, itabidi tunaweze kumkaribisha daktari hapa kwa siku ya leo ili tuweze kusonga mbele zaidi. Yes, Doctor, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Asanteni sana kwa kunialika leo.
Karibu sana Al-Haajar TV.
Naam.
Kwanza how are you doing, doctor?
I'm doing very well. I'm doing very well. Nimefurahi sana na washukuru sana kwa kunialika tena kwa Al-Haajar TV. Tuna ushirikiano sisi tukiwa madaktari ambao tuko chini ya umbrella ya Kenya Association of Muslim Medical Professionals. Tunafurahia sana kuja hapa mara kwa mara kuangazia maswali ya afya na vile watazamaji wenu, wananchi wetu, umma wetu vile wataweza kuendeleza afya yao.
Ndio. Nimeweza kufurahi kwamba kuhusiana na mada ya leo ni jinsi ya yale magonjwa ambayo kwamba anaweza kuambukizwa, especially magonjwa ambayo yanaambukizwa na yule mdudu ambaye ni mbu. Labda tu kwa kifupi utueleze, daktari, yale magonjwa ambayo yanaambukizwa na mbu ni malaria peke yake ama kuna magonjwa mengine zaidi ambayo mdudu yule anaweza kuambukiza?
Naam. Naam. Si malaria peke yake, na kipindi hiki kikiendelea tutazungumzia yale ile tutakuwa na list, tutakuwa na ratiba ya magonjwa ambayo yanaambukizwa na mosquitoes na mbu. Wajua msimu ambao unakaribia ni msimu wa mvua.
Na twajua kwamba katika msimu wa mvua ndio mbu huwa wanakuwa sana na wanatutatiza kwa njia ya kiafya kwa sababu ya yale magonjwa ambayo yanawaambukiza. Kuanzia mwanzo kabisa, of course, ni malaria. Kila mtu anajua kwamba malaria ni ule ugonjwa hatari sana ambao unaambukizwa na mbu. Katika magonjwa yote ambayo tutayazungumzia leo, tofauti ya malaria ni kwamba ni ugonjwa mmoja ambao unasambazwa na mbu ambao uko na tiba nyeti. Yaani kuna dawa ambayo tunaweza kuwapatia wagonjwa na inawatibu, inaangamiza vile viini ambavyo vinasababisha malaria. Yale magonjwa mengine ambayo yanasambazwa na mbu hayana tiba nyeti. Lakini ni vizuri tuyatambue haya. So watazamaji wenu pengine watakuwa wanajua kwamba magonjwa mawili mengine ambayo yanasambazwa na mbu, moja ni dengue na ya pili ni chikungunya. Chikungunya kama itakumbukwa miaka miwili iliyopita katika msimu kama huu ambao unakaribia, tulikuwa na epidemic ya chikungunya. Watu wengi walikuwa wanakumbwa na chikungunya. Dengue na chikungunya ni magonjwa ambayo inasababishwa na viini ambavyo vinaitwa virusi. Virusi kuna aina tofauti tofauti. So ni malaria mwanzo, dengue, chikungunya. Katika nchi yetu haya magonjwa matatu ndio yako common sana.
Ndio.
Yanasababisha ugonjwa mwingi hapa kwetu. Lakini pamoja na hayo kuna ugonjwa mmoja mwingine unaitwa yellow fever. Sasa miongoni mwa lay people, miongoni mwa watu ambao hawana ilmu ya matibabu, yellow fever ni ugonjwa wote ambao unasababisha macho yetu kupata ile rangi ya manjano, ile inaitwa jaundice. Kusema kweli magonjwa mengi yanasababisha jaundice, yani macho kuwa yellow na hata pengine ngozi kuwa yellow na ile mkojo ambao unatoka utakuwa na rangi ya Coca-Cola. Magonjwa mengi, malaria pia itasababisha kuwa na jaundice, dengue pia, chikungunya si sana. Lakini madaktari wakizungumzia habari ya yellow fever. Yellow fever ni ugonjwa nyeti kabisa ambayo inajulikana. Si ugonjwa wote mwingine ambao unasababisha fever with jaundice, yani fever na macho kuwa yellow. Yellow fever ni virus ambao unasambazwa na mosquitoes. In fact, ilijulikana katika wakati karne ya 19 kuingia karne ya 20 ndiyo iligunduliwa kwamba ugonjwa wa yellow fever inasababishwa au inasambazwa na mosquitoes. Na vile ilijulikana ni interesting story. Wakati wa Amerika walikuwa wanajenga ile Panama Canal, wafanyikazi wengi wa ujenzi, construction workers, walikuwa wanakufa sana kwa sababu ya yellow fever. Na wakati ule ulikuwa unafikiriwa kwamba yellow fever inasambazwa na hewa mbaya, bad air, yani hewa ambayo imechafuka. Lakini huyu daktari mmoja ambaye ni mashuhuri sana, Walter Reed, hata huko United States of America kuna hospitali kubwa ambayo inawahudumia wanajeshi imepatiwa jina lake, Walter Reed Army Medical Center. Yeye ndiye alikuwa ameenda huko kuchunguza namna magonjwa yanaambukizwa, na yeye akafanya juhudi wagonjwa ambao walipata yellow fever aliwa protect, aliweka ile mosquito net kwa kitanda chao, na aliona kwamba mgonjwa kama ameshika yellow fever amewekwa kwa net, sasa haumi na mbu, wale mbu sasa hawawezi kusambaza ugonjwa huo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Hapo hapo kwenye hizo solution, daktari, tumegundua kwamba pale katika jamii watu wengi wanajua athari za mbu, lakini bado tunaendelea kushuhudia visa vikiripotiwa zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa malaria kupitia mbu ambaye kwamba anausambaza.
Yeah. No.
Labda ni vitu vipi vile ambavyo vinafanya kwamba ugonjwa huu ama mbu huyo anaendelea zaidi kusambaza ugonjwa huu?
Kusema kweli, idadi ya wagonjwa au idadi za ugonjwa wa malaria inaendelea kupungua kusema kweli.
Naam. Naam.
Lakini bado ni ugonjwa muhimu lazima ambayo tujikinge nayo.
Kweli.
Sababu ni kwamba construction yetu, vile tumejenga nyumba, tumejenga barabara na ile drainage system zetu haijajengwa vile inavyotakikana, na vile tumejenga majengo yetu haipatii maji ruhusa ya kutiririka, kupita.
Kweli. Ndio. Ya kupita. Ndio.
Ikinyesha mvua mwingi sana, tulishuhudia huko Nairobi hivi majuzi, mvua ilivyonyesha sana, kulikuwa na flooding
Ndio.
ya kiwango cha juu kabisa, na watu walipoteza maisha yao pia.
Naam.
Maji yakikusanyika mahali, mbu huwa wanaweka yale mayai yao kwa ile maji ambayo imekusanyika.
Naam.
So ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kuna ile sisi kama wataalamu tunasema ni reservoir ya ugonjwa.
Naam.
Kama kuna wagonjwa wengi ambao wanaugua ugonjwa wa malaria, basi mbu ataweza kuwauma wale ambao tayari wameshika ugonjwa. Mbu atapata vile viini vya malaria kwa damu ya yule mtu ambaye tayari anaugua ugonjwa wa malaria, itaenda na huyu mbu atamuma mtu mwingine, na yule mtu wa pili sasa ataanza kuugua.
Ndio.
Magonjwa yote ambayo yanasambazwa na mbu inasambazwa namna hiyo.
Ndio.
Mgonjwa mmoja anaugua huu ugonjwa, mbu anakuja anamuma katika ile kupata kunywa damu ya yule mgonjwa wa kwanza.
Ndio.
Viini ambavyo viko kwa damu ya mgonjwa wa kwanza vinaingia kwa mwili wa mbu, na mbu akienda kumuma mtu mwingine, sasa huyu mtu wa pili anapata vile viini, kama ni dengi, kama ni chikungunya, kama ni malaria, kama ni yellow fever, kama ni Zika, kama ni kuna ugonjwa mwingine unaitwa West Nile virus, kuna ugonjwa ambao unaitwa Rift Valley fever, kuna ugonjwa unaitwa St.
Ndio.
Louis encephalitis na kuna Japanese encephalitis. Magonjwa haya yote yanasambazwa na mbu, na mbu akisambaza ugonjwa anausambaza kwa njia ambayo nili describe. Kwetu hapa sisi magonjwa kama Japanese encephalitis virus, St. Louis encephalitis virus, West Nile virus haziko sana.
Naam.
Lakini malaria, dengue na chikungunya ndio wengi.
Yellow fever si sana hapa kwetu.
Tukisalia papo hapo ukisema kwamba hapa kwetu si sana. Nimejaribu kuangalia takwimu zinaonyesha kwamba hapa Coast Region pamoja na kule Western visa hivi vya maambukizi ya ugonjwa huu wa malaria vimezidi sana.
Yes.
Hivi hii tofauti ya Coast Region na Western pamoja na yale region zingine tofauti tofauti, ile tofauti ya maambukizi hayo iko wapi?
Yeah. Tofauti ni temperature.
Naam.
Aha. Mbu wanapenda ile joto ya kiwango cha juu kidogo, ambayo inapatikana hapa kwenye nyanja, mwambao wa pwani na upande wa western pia.
Naam.
Katika highlands, katika elevations ambazo ni za juu, ujoto wa huko ndio kidogo ni kiasi, ni kiwango cha chini kidogo, na mbu hawawezi kudumu sana katika environment kama hizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia tumethibitisha kwamba katika zile nchi ambazo zinapata misimu ya baridi sana, nchi zile ambazo wanapata winter katika tuseme miezi ya kuanzia Novemba hadi February, wanapata misimu ya baridi sana.
Ndiyo. Naam.
Wakati wa msimu huo hutakuta mbu katika nchi zile, lakini nchi hiyo hiyo ikifika misimu yao ya joto, ikifika miezi ya June, July, August na September,
Naam.
mbu wanaanza kuwa. So mbu inapenda temperatures ambazo ni za juu, joto ambazo ni daraja ya juu, na hiyo ndio inasababisha mbu kuwa katika kiwango cha juu hapa Coast na pande za Western, vile ulididisi katika research yako, katika utafiti wako.
Kweli. Aha. Alafu tena vile vile nimegundua kwamba watoto wadogo walioko chini ya miaka 5 ugonjwa huu huwapata haraka, alafu tena huwaathiri zaidi mpaka hupoteza maisha yao.
Naam. Huathiri zaidi kabisa.
Labda tofauti ya yule mtoto mdogo na mtoto mkubwa ama mtu mzima, maanake ugonjwa wanapata sawa sawa, lakini athari zinakuwa ni tofauti zaidi.
Yeah. Athari ni tofauti, ni kwa sababu ya kinga mwilini.
Ndio.
Punde mtoto kuzaliwa, ile system ya kinga haija develop vizuri sana.
Ndio.
Sasa mtoto kama huyu ako susceptible, anaweza kuangamizwa magonjwa mengi, lakini mtoto akiendelea kuwa mkubwa, basi anaendelea kuendeleza system yake ya kinga, na alafu anaweza kujihami dhidi ya magonjwa haya.
Naam.
Lakini hapa kidogo nitagusia kuhusu ugonjwa wa Zika, kwa sababu magonjwa haya ya vile ulivyotuonyesha, magonjwa tofauti yataathiri watu wengi kwa njia tofauti tofauti.
Naam. Ndio.
Kwa upande wa malaria tuliona kwamba watoto wadogo sana chini ya miaka 5 na mama wajawazito wanaathirika sana kuliko watu wazima na akina mama ambao hawaja mzito.
Naam. Sana. Kweli.
Tukiangazia ugonjwa wa Zika, ambao ni ugonjwa mwingine ambao unasambazwa na mbu. Huu ugonjwa kusema kweli haiathiri binadamu sana, isipokuwa yule mtoto ambaye anakuwa katika tumbo la mamake.
Naam.
Hata mamake akishika, akiambukizwa, mama ambaye ni pregnant, ako na mtoto ambaye anakuwa tumboni mwake, akiambukizwa na virus ya Zika, pengine atapata tu kidogo ugonjwa ambao si muhimu sana, pengine atapata kidogo, atapata homa kidogo, Kichwa kumuuma, miili kumuuma, lakini ni ugonjwa ambao yeye mwenyewe, mama mwenyewe hataugua sana na hata maisha yake haitakuwa hatarini. Lakini wakati yeye mama anaugua hiyo na hivi virusi vinaanza kuathiri yule mtoto ambaye anakuwa tumboni mwake, inamwathiri yule mtoto ambaye bado hajazaliwa, inamwathiri sana, bado ako kwa tumbo, anaathirika sana.
Akiwa bado ako kwa tumbo. Ndio.
Anaathirika kadiri akizaliwa, anazaliwa na kichwa, kwa sababu ile virusi ya Zika inaathiri ile development ya brain, ya bongo, wakati mtoto bado yuko tumboni kwa mamake. Na mama ambaye ameambukizwa Zika wakati ako na mimba, mtoto akizaliwa atakuwa na ile kitu tunasema ni microcephaly, kwa sababu bongo halijakuwa.
Ndio.
Na tumeona hapa kuna watoto wengi ambao wanazaliwa wako na vichwa vidogo, na hawa watoto wakiwa watu wazima, kwa bahati mbaya bongo zao hazijafika ile development kikamilifu, na wanapata athari mengi rest of their lives.
Naam. Kweli.
So hii ni kuonyesha kwamba maradhi mengine yata affect watu wengine kwa njia tofauti na maradhi mengine yata affect watu wengine kwa njia tofauti kabisa.
Ndio.
Na Zika haina hatari sana kwa watu ambao ni wazima na hata watoto wakishika Zika, mtoto ambaye amezaliwa tayari amezaliwa ako normal, kama anakuja anaumwa na mbu anapata Zika, yule mtoto hatapata shida.
Ako normal. Ndio. Kwa sababu daktari, hivi visa vimezidi sana. Manake last year, that was 2025, Kenya waliripoti vile visa 4.1 million. Si malaria peke yake, ile chikungunya, ile dengue ambayo kwamba umezungumza, zote zile ambazo umeweza kuzizungumzia.
Yes. Yes. Yeah.
Labda tu ni kipi kitendeke, manake kuna wale ambao wanasema labda endapo ule uchafu ambao tuko nao pale ndani, wengine wanasema sijui kama these are just allegations kwamba ile hali ya umaskini, ile mitaa yao inazidi sana kuchangia haya magonjwa. Labda ni kipi ambacho kiweze kutendeka ili hizi cases tuzipunguze kwa kiasi kikubwa zaidi?
Yeah, kusema kweli ni environmental management, eh? Lazima tuyatende mazingira yetu, tusiwapatie mbu opportunities, nafasi za kudevelop. Yeah? So itakuwa sasa kibarua ni kwa wahandisi ambao wanajenga miji yetu na majengo yetu, manyumba yetu, kuwa na proper drainage, kuwa na clearance, kwa sababu ukijenga majengo karibu karibu sana na hakuna nafasi kati yao, nafasi ya kutosha kati ya majengo mawili, hiyo inarahisisha kazi ya mbu kusambaza magonjwa, kwa sababu hewa haipati ile circulation ambayo inatakikana. Yeah? Lakini sana sana ni drainage, kwa sababu tunajua ni mikusanyiko ya maji, ile stagnant water ikikusanyika mahali, hiyo ndio inachangia mbu kudevelop, kuwa wengi.
Naam.
Alafu pia kuna behavioral means ambayo sisi tutaweza kutekeleza. Kwa mfano usiku, unaona mi nimevaa long sleeve shirt. Hiyo inazuia mbu kutuuma tukitumia mosquito nets.
Kukuuma.
Sisi Waislamu huwa tuna ibada mingi ya usiku, haswa mwezi wa Ramadhani.
Tunakusanyika misikitini yetu na haswa masaa za jioni, masaa za usiku, na hiyo ndio masaa ya hatari kwa mbu kusambaza magonjwa aina tofauti tofauti, bilhasa hiyo malaria. Malaria sana inaambukizwa wakati wa giza, baada ya magharibi mpaka alfajiri.
Ndio. Kuna ambao wanachukulia mbu kawaida sana. Manake wako na ile dhana wasema kwamba si kila mbu anayeambukiza ugonjwa ule wa malaria.
Ni kweli.
Sasa si kila mbu ambaye anachukua tahadhari naye. Labda watu kama hawa daktari unawaambia?
Kusema kweli, pendekezo langu litakuwa ni kwamba treat mbu wote, wachukulie kwamba ni mbu hatari sana. Ni kweli mbu iko na species ndani yake, kuna Culex, kuna Anopheles, kuna Aedes na makabila hiyo ya mbu inasambaza magonjwa tofauti tofauti. Lakini sisi kama lay people hatutaweza kutambua mbu ambaye ako hapa ni wa kabila gani, ni Anopheles, ni Culex, ni Aedes. Na nikisema hiyo mbu haiwezi kusambaza malaria, na ilhali ni ile ile, kwa sababu Anopheles mosquito ndio wale ambao wanaambukiza, wanasambaza malaria ha?
Wanaambukiza. Naam.
Basi itakuwa ni jambo la huzuni kwa sababu mtu halafu ataendelea
Ndio.
atapata ugonjwa huu wa malaria au dengi. So kwa hivyo pendekezo langu ni kutreat, kuichukulia mbu wa kila aina kuwa ni dudu hatari sana na tujikinge.
Ndio. Pale mtaani kuna wale ambao ni kama hawajui jukumu hili la kujikinga na mdudu huyu mbu ni la nani. Hawajui ni daktari, hawajui ni serikali, ama hawajui ni hao wenyewe personal. Labda tu daktari uwafafanulie who is more responsible kwenye masuala na haya ya kujikinga na mbu kama hawa.
Ndio ya kila mmoja wetu tuko na responsibility, serikali iko na responsibility yake, wataalamu wa kudhibiti usambazaji wa magonjwa, yani epidemiologists wana jukumu lao, raia wana jukumu lao. Kila mmoja wetu ako na wajibu wa kujikinga. Wale ambao wana jukumu la kuapprove building permits na drainage plans wafanye kazi yao vizuri, ili majengo yakijengwa yawe na drainage ambayo ni nzuri, maji isikusanyike.
Kweli.
Sisi kama raia tuone kwamba mazingira yetu ni masafi.
Naam.
Hatupatii nafasi ya maji kukusanyika mahali.
Pamoja.
Tutaona katika compounds nyingi watu ambao katika nyanja zao utakuta kuna madebe, kuna tires, gurudumu za zamani, kuna mikebe, alafu mvua ukinyesha maji inakusanyika huko, na hiyo ndiyo inachangia mbu kuwa wengi.
Kweli.
Basi ni jukumu letu kuona kwamba mazingira yetu ni masafi, hatupatii maji fursa ya kukusanyika mahali.
Kweli.
Tunajaribu kuacha ile maji yote itiririke. Halafu sisi kama matabibu pia tuna jukumu letu.
Ndio.
Kila mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa ambao unasambazwa na mbu, yule mgonjwa atibiwe. Na hivi karibuni tutakuwa, in fact tayari ishaanza, kuna chanjo ya kuzuia malaria tayari inaanza kuwa distributed.
Ndio.
Basi itakuwa ni jukumu la wazazi wa watoto ambao wanastahili kupatiwa chanjo kama hizi ili wao wawe protected
Ndio.
for malaria. Na mtu kama anaugua basi aende mara moja kwa daktari ili atibiwe, kwa sababu mtu akitibiwa na vile viini vya malaria vikipunguzwa, hata mbu akija akimuma, sasa huu ugonjwa
Atakuwa kuna kinga.
hauwezi kusambazwa.
Kweli. Mtazamaji, ndio kama hivyo. Kumbuka tunazidi kusonga mbele zaidi, kipindi hewani sasa hivi ni afya na jamii. Kumbuka ni maswala tu ya kuelimishwa jinsi ya kujikinga, kuepuka, pia vile vile kuweza kutibiwa zaidi. Kumbuka ni Dr. Hafiz Maje kutoka kule Aga Khan Doctors Plaza. Kumbuka kipindi hiki kimeweza kudhaminiwa na Al-Haajar TV, vile vile wakishirikiana na Camp. Kumbuka nitaweza kuchukua mapumziko tu mafupi, lakini pindi tutakapoweza kurudi tuko na masuala mengi sana ambayo tunaweza kuyazungumzia tu hapa nikiwa na Dr. Faiz. Kumbuka kuna jinsi masuala kama chanjo zipo, maanake pale nyuma tulikuwa tunaweza kupata kwamba kuna misaada ya kuzidi kuhakikisha kwamba unaepuka tu, pia vile vile unajikinga zaidi. Je, zipo ama zilitoweka? Mambo kama hayo mtazamaji, nitakapoweza kurejea tunaweza kuyazamia kwa undani zaidi, tujue kujua hali halisi ipo vipi. Hivyo basi mtazamaji, mimi nakusihi usikae mbali.
Are you planning a trip abroad? Al-Haajar Travel Agency is your trusted partner in making every journey smooth and memorable. At Al-Haajar Travel Agency, we take care of everything from booking your flight tickets to arranging your destinations with ease and reliability. And if you're planning to perform Umrah, trust the agency that's officially approved and fully dedicated to serving you with honest and care. Visit us today at Majengo Maridioni in Mombasa or call us on 0722 445668. You can follow us on social media, Instagram @alhajar_travel or send us a WhatsApp message to 0722 445668. Al-Haajar Travel Agency, your journey, our commitment.
Your journey, our commitment.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka tunazidi kusonga mbele zaidi tukiwa naye Dr. Hafiz. Kumbuka nazidi kukuuliza tu, je, ni masuala gani ambayo kwamba tunafaa kuzingatia zaidi ili tuweze kumwepuka huyu mdudu ambaye ni mbu, mdudu ambaye ni hatari sana, manake hasambazi malaria peke yake. Tumefahamishwa kwamba kuna chikungunya, kuna denge, yani kuna baadhi ya magonjwa ambayo wanayasambaza. Sasa je, tunapaswa kufanya vipi ili tuzidi kuepuka masuala kama hayo? Ndio maana dokta ako hapa kwa siku ya leo ili azidi kutufafanulia mambo ambayo kwamba tunapaswa kuyazingatia zaidi. Dokta, hapo nyuma, yani hapo awali, siku za hapo nyuma, kulikuwa kuna baadhi ya misaada kama vile mosquito nets ambazo watu walikuwa wanapewa.
Naam, yes, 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 yes.
Pia vile vile kulikuwa na kampeni za kuhamasisha watu, the civic education kule mitaani kwamba tunafaa kufanya mikakati ipi ili kupunguza hizi vitu.
Civic education kabisa. Yes, yeah.
Hizi vitu bado zipo, dokta?
Yeah, mosquito nets ni kitu ambacho ni muhimu sana. Iliingizwa hapa katika miaka zilizopita na watu walikuwa wanapatiwa mosquito nets, haswa zile mosquito nets ambazo imewekewa dawa ili mbu wasituume, na hiyo bado inastahili kuendelezwa.
Naam. Ndiyo. Naam.
Na sijui kama siku hizi kuna mipango ya kudistribute bila malipo hii mosquito nets. Lakini inafaa hata kama haitolewi na serikali bila malipo, itakuwa ni investment nzuri sana kwa sababu malaria ni ugonjwa ambao ni serious sana, na mosquito nets hata gharama yake haiwezi kufika ile gharama ya kutibu malaria wakati unaishika.
Kweli. Kweli.
Yeah. So mosquito nets, halafu pia kuna vitu tunaweza kufanya katika vyumba vyetu, nyumba zetu tunaweza kuweka ile netting kwa madirisha.
ili mbu wasiweze kuingia.
Kweli.
Na hapa katika mazingira yetu tunaweza kutrim ile nyasi na yale miti ambayo yako karibu na sisi, na tuweke mazingira yetu yawe masafi ili tusiwe na mkusanyiko wa maji.
Kweli.
Haya ndiyo vitu tunaweza kufanya ili tujikinge na magonjwa ambayo yanasambazwa na mbu.
Kwenye haya magonjwa ambayo kwamba tumeweza kuwaorodhesha, akiwemo dengue, chikungunya pamoja na malaria.
Naam.
Labda yamefikia kwenye zile level ya kusema kwamba haya ni magonjwa sugu. Maanake najua kuna wale ambao wanatazama watauliza, je, haya magonjwa maanake yanajirudia rudia sana.
Naam.
Tiba zake zipo, na kama zipo, zimefikia kiwango cha kusema kwamba hasa haya ni magonjwa sugu?
Yeah. So malaria iko na tiba.
Ndio.
Dengue hivi sasa haina tiba. Yani hatuwezi kuandika prescription, hatuwezi kuandika, hatuwezi kumpatia mgonjwa dawa fulani ambayo itaangamiza ile virusi ya dengue.
Ndio.
Chikungunya pia ni hivyo hivyo. Yellow fever pia ni hivyo hivyo. Hatuna dawa, lakini malaria inayo. Okay. Malaria hivi sasa iko na vaccine pia ambayo inaanza kusambazwa kwa watoto hivi sasa. Na chikungunya pia iko na vaccine yake, lakini vaccine ya chikungunya haijafika kwetu, lakini huko United States of America tayari washaanza kutumia vaccine, yani chanjo ya kukinga dhidi ya chikungunya. Wanaitumia kwa wale ambao watakuwa wanasafiria nchi ambazo inakumbwa sana na chikungunya. Si watu wote huko Amerika wanapatiwa hiyo chanjo ya chikungunya. Basi hapa kwetu pia inaweza kufika wakati kwamba sisi pia tutakuwa na chanjo kujikinga dhidi ya chikungunya. Lakini kwa tiba ni hivi sasa ni malaria peke yake iko na tiba nyeti. Yale mengine hayana tiba, lakini tunaweza kuwa treat wagonjwa, kwa sababu magonjwa kama dengue na chikungunya inawafanya watu wawe wagonjwa sana.
Kweli.
Katika vipindi vingine hapa Al-Haajar tumewahi kuzungumzia kuhusu athari za magonjwa kama dengue na chikungunya na namna tunaweza kuwasaidia wagonjwa. Wagonjwa hawa wanaweza kupoteza maji na chumvi kwa mwili wao, basi tunaweza kuwaongezea maji ili wapate nguvu yao tena. Maji na chumvi ambayo imepungua tunaweza kuirudishia. Dengue haswa inaleta pia upungufu wa damu na upungufu wa viini fulani vya damu ambavyo vinaitwa platelets. Na mgonjwa kama anapungukiwa sana na viini hivi vya damu, basi tunaweza kuwaongezea either platelets au tunaweza kuwapatia blood transfusion na tunaweza kuwasaidia ili wapone haraka zaidi.
Ndio.
Lakini narudia tena, dawa ya kuangamiza viini vya dengue na chikungunya, hata yellow fever, hata Zika virus, hata West Nile virus, mpaka sasa hatuna.
Ndio.
Lakini dawa ya kuangamiza viini vya malaria tunayo, na hiyo dawa imefaulu vizuri sana, inasaidia watu wengi sana.
Naam, asante sana daktari. Labda in personal level, wewe as a professional doctor, pamoja na wale madaktari wenzako, labda so far so good, mmeweka mikakati gani ya kuhakikisha kwamba visa vya magonjwa haya yanayoambukizwa na mdudu huyu mtapunguza kwa kiasi kikubwa?
Yes. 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 So tumesema ni environmental control measures.
Yeah? Yani kuangalia mazingira yetu na kuyasafisha vizuri. Ya pili ni behavioral measures, yani kutumia mosquito nets, kutumia mosquito coils, kuweka netting kwa madirisha yetu na milango yetu. Na wakati tunatoka nje tujikinge, tusiumwe na mbu kwa haraka sana, kwa urahisi sana. Alafu ni detection, yani ni kudidisi kwamba mgonjwa fulani ako na kuweza kuwatibu wale wagonjwa, especially kama ni ugonjwa wa malaria, basi wakitibiwa, basi tunaweza kupunguza maambukizi ya malaria
Ndio.
kati ya jamii, yeah. Na kwa wale ambao wanaugua ugonjwa wa dengue au chikungunya au yellow fever, basi hata hao tukiwathibiti na tukiwaweka kwa mosquito net, tukiwa isolate kwa mosquito net, at least tunaweza kupunguza usambazaji wa ugonjwa huo.
Ndio. Okay.
So hii na halafu vaccines, yani chanjo itakuwa ni another method.
Kweli. Na tukimalizia daktari, zile changamoto ambazo mnazipitia wewe pamoja na wenzako kule kazini kuhusiana na vile ambavyo patient wenye magonjwa kama haya wanapokuja kule ama kuhusiana na visa hivi, zile changamoto kubwa ambazo mnazipitia ni zipi?
Changamoto kubwa ni fedha kabisa, kwa sababu system zetu za afya inategemea sana mgonjwa fulani awe na fedha aweze
Kutibiwa.
kujipatia tiba.
Ndio.
Na hiyo ndio ni changamoto kubwa kwa wengi wa wagonjwa wetu. Hata wakishafika hospitali, yale mapimo ambayo tunayahitaji kudidisi, kubaini kama mgonjwa ako na ugonjwa fulani, hiyo si rahisi sana.
Naam.
So hiyo ni changamoto kubwa. Halafu kulazwa hospitali pia ina gharama, na yale matibabu ambayo yanahitajika, kuongezewa kwa damu, kuongezwa kwa maji, pia ina gharama zake.
Kweli.
Na jambo la pili ni kwamba wagonjwa wengine wanachelewa kufika kwetu, na hiyo ndio muhimu sana kwa magonjwa kama malaria na dengue pia na chikungunya to a certain extent, na yellow fever pia. Kwa sababu wagonjwa kama wakishafika kwetu na tayari mafigo yao yameanza kuathirika, mioyo yao yameanza kuathirika kwa ugonjwa huo, mabongo yao yameanza kuathirika, basi inakuwa vigumu zaidi kuwatibu na kuwaokoa kuliko ikiwa wangalifika kwetu kabla wao kuzidiwa kwa hali niliyo describe.
Naam. Daktari, kulikuwa na some myths and misconceptions ambazo itabidi nikuulize, manake you are one of the specialists.
Naam, naam, naam.
Wanasema kwamba zile net zilivyokuwa zikipelekwa kule vijijini, wengi waliogopa sana kuzitumia, manake ilikuwa kuja ikafika wakati wanasema kwamba zile neti huzungumza. Haya ni mambo ya ukweli ama?
Huzungumza.
Like kama vile tunavyozungumza hivi sasa hivi, ile neti inapofika usiku pia huzungumza. Wakakataa kutumia zile neti, ikabidi tu waendelee kuambukizana malaria. Hivi hizo ni za ukweli?
Na no, neti itawezaje kuzungumza? Hiyo kusema kweli ni unfortunate, ni bahati mbaya kwamba watu walifikiria hivyo na kujinyima njia ya kujikinga dhidi ya magonjwa ambayo ni mahututi sana.
Labda tu tukimalizia tu ya mwisho tu, ujaribu kutazama hapa, zungumza na ule mtazamaji, zungumza na jamii kuhusiana athari za moja kwa moja hasa kutoka kwa mbu wa haya magonjwa ambayo kwamba yanaanza kukua sugu sasa hivi, manake kama ulivyosikia malaria hiyo 100% kwamba tiba ziko, lakini kama denge bado tuko 50-50.
Yes. Yes, sir. Yeah. Denge haina tiba, lakini haimaanishi kwamba usifike kwa daktari, kwa sababu denge ina athari mingi
Kweli.
mahututi kwa mwili ya mtu, na haya athari yakipatikana, sisi madaktari, ingawa hakuna tiba, ingawa hatuna dawa ya kuangamiza virusi ambayo inasababisha dengi, wagonjwa bado watafaidika ikiwa watakuja mahospitalini na wapatiwe ile matibabu ambayo yanatakikana.
Ndio.
Lakini nikiwaangalia watazamaji wetu na nikiwa address directly, nikiwahutubia moja kwa moja, nasaha yangu kama professional itakuwa ni kwamba mwanzo kabisa tuelewe kwamba mbu wanaweza kusambaza magonjwa ya aina tofauti tofauti.
Ndio.
Basi kwa hivyo tusiyadharau, ingawa ni mdudu mdogo sana, tusiyadharau mbu.
Kweli.
Tujikinge. Tunajua na nilijaribu katika kipindi hiki kueleza namna ya sisi kujikinga dhidi ya mbu. Kuna hiyo environmental control measures, kuweka mazingira yetu masafi, kutumia mosquito nets. So number one ni kwamba tuelewe kwamba mbu ni mdudu hatari sana. Tuelewe namna wanasambaza magonjwa, na tuelewe pia namna ya kujikinga. Na ikiwa baada ya kufanya hayo yote bado tuna bahati mbaya ya kuugua maradhi ambayo yanaambukizwa na mbu, basi tuwe na ujuzi kwamba tukifika kwa madaktari tutasaidiwa. Nimesema kwamba dengi, chikungunya, yellow fever haina dawa ambayo inaweza kuangamiza kile kiini ambacho ni sababu ya magonjwa haya.
Kweli.
Lakini haimaanishi kwamba madaktari hawawezi kuwasaidia wagonjwa hawa kamwe. Hiyo si kusema hivyo. Tafadhalini fikeni kwa hospitali, fikeni kwa wauguzi, ili kama wajua dengue kwa mfano dengue, watu ambao wanaugua dengue wanapata sana upungufu wa platelets.
Ndio.
Na mara nyingine wanaweza kupata bleeding, yani wanatokewa na damu, na hiyo inaweza kusaidiwa kwa kuongezewa tena hiyo platelets. Kama damu imepotea wanaweza kupatiwa blood transfusion. Dengue, chikungunya na malaria pia na yellow fever. Wagonjwa watakosa maji na chumvi mwilini. Na hiyo hapa tunaweza kuwasaidia wagonjwa.
Kweli.
Na wagonjwa wengine watapata upungufu, mafigo yao yataathirika na ile kutakuwa na renal insufficiency, yani upungufu wa figo kutimiza wajibu wake mwilini. Na ikifika hivyo sisi kuna madaktari wenzetu ambao wanashughulikia figo wanaweza kuwasaidia wagonjwa hao kuwapatia dialysis kwa muda fulani mpaka huyu mgonjwa amerecover. So nikisema kwamba dengue, chikungunya, yellow fever haina dawa ambayo inaangamiza viini vinavyosababisha magonjwa haya, haimaanishi kwamba sisi kama matabibu hatuwezi kuwasaidia wagonjwa wakiugua magonjwa haya.
Ndio.
Ndio kama hivyo mpenzi mtazamaji, ni habari njema sana kutoka kwa daktari wetu. Kumbuka tunazidi kuelimika, tunazidi kujifundisha mengi zaidi. Kutokana na muda daktari, najua mambo bado ni mengi ambapo kwamba niko very sure community nataka kusikia kutoka kwako as a professional journalist.
Naam. Peace.
I mean as a professional doctor. Lakini kwa sababu ya muda itabidi tu atatuia radhi, manake najua labda wakati mwingine pia utapata nafasi ya kuweza kuja katika studio zetu ili aweze kupata mengi zaidi inshallah.
Naam. Inshallah. Inshallah. Na sisi pia tunatumaini kwamba tutapata nafasi nyingi kama hizi kukutana na sisi tukiwa wawakilishi wa Kenya Association of Muslim Medical Professionals.
Kweli.
Tuna team ya madaktari ambao wanakuja, si mimi peke yangu, kuna madaktari wengine katika nyanja zao mbalimbali. Tuko na furaha sana na tuna fahari kubwa kwamba tunapata nafasi kama hiyo kuja na kuzungumza na umma wetu.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana dokta kwa kuja katika studio zetu kwa siku ya leo.
Naam. Naam, asante sana.
Bila shaka mimi personal nimelearn vitu vingi sana kuhusiana na magonjwa haya ambayo kwamba yanaambukizwa.
Inshallah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa a pleasure kwa sababu nimesoma. Kwa hiyo bila shaka pia mtazamaji amepata vitu vingi zaidi.
Same here.
Kwa hiyo karibu, yani karibu sana daktari.
Inshallah. Shukran. Asante. Asante.
Ndio kama hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, manake naona tayari muda wangu umezidi kuyoyoma. Asante sana kwa kuweza kuniazima sikio lako kutoka pale mwanzo hadi kufikia sasa. Manake bila shaka umezidi kufanikiwa zaidi. Mimi nikutakie utazamaji mwanana, manake kumbuka pale kwenye kile king'amuzi cha Star Times bado tunazidi kufanya vizuri zaidi pale kwenye channel nambari 692. Pia vile vile wale wenye decoder yani free to air services pale Pang, basi bila shaka unazidi kutupata. Asante sana, mimi nakutakia usiku mwanana usiokuwa na bugdha. Pia zidi kutazama vipindi vyetu mbalimbali. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Thoya na nilikuwa namshikia zamu mwenzangu presenter 001 ukipenda muite Mohamed Atib Abdallah. Hivyo basi kwaheri mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine.
Ni hatua mpya. Al-Haajar TV tunaingia rasmi hewani moja kwa moja kwenye runinga yako. Chukua king'amuzi au runinga yako utupate free to air kote mkoani Pwani. Kutoka jiji la Mombasa tunaleta mwangaza, maarifa na maadili yaliyojengwa kwa heshima na uadilifu. Tunajumuisha mawaidha, vipindi vya jamii, vipindi vya watoto, burudani za nashid, makala mbalimbali na habari za utendeti, vyote vikiwa tayari kukufikia popote ulipo. Ukitazama kupitia runinga, simu au kompyuta yako, tupo Al-Haajar TV. Tupo kwenye majukwaa ya kidijitali, kwenye simu yako kupitia App Store na Play Store, na pia pale nyumbani moja kwa moja kwenye runinga yako. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.